Kwanza niseme tu kwamba nimefurahi kuja kutembelea hospitali hii ya jeshi, lakini pili, kinachonivutia zaidi ni kwamba hospitali hii serikali imewekeza vya kutosha katika miundombinu, lakini pia katika vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo tumetembelea, tumeona vifaa vizuri vya kisasa ambavyo vinaweza kutoa huduma kwa wananchi. Lakini pili, kimenivutia kwamba hapa pia ni chuo clinical medicine inafanyika hapa na watu wanapata diploma hapa, na nimeingia darasani nimeona kweli ni chuo na mahitaji ni makubwa. Kwa hivyo serikali itaendelea kushirikiana na Jeshi la Wananchi kuhakikisha kwamba chuo hiki kinaendelea kuwa chuo kikubwa, lakini hospitali hii pia ninaona upanuzi wa miundombinu unaoendelea. Bila shaka itakuwa ni hospitali kubwa sana katika kanda yetu hii ya Ziwa. Lakini kikubwa mno ni waombe wananchi wa Mwanza kutumia huduma hii au facilities hizi ambazo serikali imewekeza hapa. Watu wengi wanadhani kwa kuwa ni hospitali ya jeshi pengine wanatibu wanajeshi na familia zao. La hasha. Hii ni huduma ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano imeiweka na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza hapa fedha za kutosha kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hivyo wanapopata matatizo hawana haja ya kurundikana hospitali ya Bugando peke yake. Hapa watu wa bima wanatibiwa hapa, watu wa keshi wanatibiwa hapa, wanajeshi wanatibiwa hapa, familia za wanajeshi wanatibiwa hapa, na raia kama mimi pia tunaweza kuja kupata hapa huduma kwa utaratibu ambao umeandaliwa. Lakini pia chuo chetu kinazidi kupanuka. Kwa hiyo wale ambao wana watoto wanaotaka kusoma clinical medicine level ya diploma, basi waje hapa waulize utaratibu na waweze kuupata huduma ya kuanza masomo hapa. Kwanza kuna wataalamu wakubwa kabisa ambao wana nidhamu ya hali ya juu. Nafahamu jeshi letu ni jeshi lenye nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo unahudumiwa na madaktari ambao pia wana sifa nyingine ya ziada ya kuwa ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo wananchi wenyewe ndio wana Mwanza wote, kwa hiyo waje hapa waendelee kupata huduma hapa. Kwa hiyo mwisho niwapongeze watumishi, nimeona usafi pia ni wa hali ya juu. Kwa hiyo hata ukiingia unasema kwa hapa niko hospitalini. Kwa hiyo ninawapongezeni sana. Serikali itaendelea kushirikiana na hospitali yetu hapa. Ninajua kuna tatizo kidogo la maji, tuna tatizo la barabara, lakini wataalamu wangu hapa wa TARURA, wataalamu wa TANESCO, wataalamu wa mamlaka ya maji ya hapa mjini MUWASA tuko nao hapa, wameliona na nimetoa maelekezo, mtu wa barabara afanye feasibility, tujue thamani ya barabara ni kiasi gani, ili serikali iweke kwenye mipango na malengo, tuweke kwenye budget, tujenge barabara mzuri, ili huduma hapa wakina mama wajawazito wanapokuja hapa wasipate changamoto na mitikisiko ya njiani. Lakini pia maji ni uhai. Ninafahamu kwamba katika mkoa wetu wa Mwanza na hususan jiji la Mwanza tuna mradi mkubwa wa Butimba wa bilioni 71, lakini serikali itakuwa na phase 2 ya huo mradi. Tuna matarajio makubwa kwamba tutaboresha zaidi huduma ya maji. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, jambo hilo tumeliona, tutalifanyia kazi ili Watanzania wanaokuja kupata huduma hapa basi wapate huduma bora, salama na kwa muda muafaka. Kwa hiyo ninakupongeza Luteni Kanali, wewe na makamanda wote, maafisa wote mlioko hapa na ambao hawako hapa.